Wayadhlimu al-akharin wa yaqtulu al-akharin wa ya'tadi ala a'rad al-akharin wa amwalihim wa yaqta'u al-arhama wa yashhadu az-zura wa yakdhibu wa yaf'alu umuran yughdhibu 'allama al-ghuyub. Ma waqa'a man waqa'a fima sami'tum illa lamma qalla al-khawfu min Allah azza wa jalla. Matatizo yote, maasi yote ambayo watu wanafanya kwa siri mpaka wakaamua kuyadhihirisha. Mtu akaamua kufanya dhambi mpaka akatoka na dhambi hii kahamia kwenye dhambi nyingine. Mtu anakula halal haramu na wala hajali kama ni haramu. Mtu anadhulumu mwingine na wala hajali kwamba anamdhulumu mwenzie, anamuua mwenzie wala hajali, anakula mali za wenzie wala hajali, anazini wala hajali, anakata undugu wala hajali, anashuhudia ushahidi wa uongo kwa manufaa ya kwake mwenyewe wala hajali, anakata udugu wala hajali, anaongopa juu ya Allah wala hajali, anamshirikisha Allah wala hajali, anafanya kila aina ya kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala wala hajali. Nini sababu ya kuyafanya haya? Haya yanafanyika pale mtu anapokosa kujengewa msingi wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaizungumzia mada hii katika nyakati na zama ambazo nyoyo zimekufa. Hakuna mwenye hofu ya Allah ila wachache. Na haya yakifikia hapo, hata ule ulinzi wa Allah aliyoweka wa kumwogopa unakosekana. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim anasema, kala Abu Hafsin, innama al-khawfu, Imam Abu Hafs anasema al-khawfu sawtullahi, hofu ni kiboko cha Allah subhanahu wa ta'ala, yuqawwimu bihi ash-sharidina an babihi, Mwenyezi Mungu huwaweka sawa na kuwarekebisha watu wale wenye kutoka katika mlango wake kwa kutumia hofu, kiboko cha hofu. Al-khawfu sirajun fi qalbi al-mu'mini yubsaru ma fihi min al-khairi wash-sharr. Hofu ikitengenezwa katika moyo wa mtu, yanaona yale yaliyomo katika nyoyo zake miongoni mwa mambo ya kheri na shari. Wa kullu ahadin idha khiftahu harabta minhu illa Allah, na kila mtu utakapomwogopa utakimbia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka in khiftahu harabta ilayhi, ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala utayakimbia yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na utayaelekea yale ambayo ameruhusu Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha yafanywe. Al-khaifu haribun min Allah ila Allah, mwenye hofu ya Allah anakimbia makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaelekea katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale moyo unapokosa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unakuwa mweusi na unakuwa ni mgumu kuliko jiwe. Wa hinaha tusbihu quluban la tuharrikuha mau'idha, la tuharrikuha al-mau'idha wala tanfa'uha dhikra illa ma rahima rabbi. Moyo ukishakuwa na hali hii Na mawaidha. Kusimama na kukemea ushoga kwenye nafsi ambayo haijajengewa msingi wa kumwogopa Allah. Kusimama kukemea zinaa katika nafsi ambayo haijajengewa hofu ya Allah. Kusimama kukemea ulawiti katika nafsi ambazo hazina hofu ya Allah. Kukemea riba katika nafsi ambazo hazina hofu ya Allah. Kukemea dhulma katika nafsi ambazo hazina hofu ya Allah ni sawasawa na kutwanga maji ndani ya kinu. Ayuha alkhutaba, enyi makhutaba ambao mmesomea usulubu dawa, ipo haja ya kujiuliza wapi tunafeli. Leo wanaolinganiwa na wanaowalingania wenzao wote hawana hofu ya Allah. Shekhe anaweza kuwa jambazi, hajali. Imamu anaweza kuwa jambazi, hajali. Mwalimu wa madarasa anaweza kuwa jambazi, hajali. Maamuma ni majambazi, hawajali. Wote hawana hofu za Allah. Mpaka saa nyingine najiuliza, kwa nini hawa watu ambao wanapita misikitini wakatoka siku 3, siku 40, ambao kwa itikadi ya wasomi wengi hawakubaliani nao, wanaweza kumchukua mtu akatoka naye siku 40, akirudi kabadilika, ana hofu ya Allah. Lakini wewe dai una diploma, una master, una degree, miaka mingapi umelingania, umewabadilisha wangapi? Hawa wanaotembea misikitini tukawaona wamekosa kazi, lakini wanatoka na mtu siku 40 asiyejua chochote, kwa itikadi zetu kwamba wao hawajasoma, lakini wakitoka na mtu anabadilika. Wewe uliosoma unalingania, watu hawabadiliki. Elimu yako imekusaidia nini? Sio kila kitu unaweza kukipata kwa aliyesoma. Bwana mmoja shekhe aliulizwa, hivi idadi ya nyota ni ngapi? Swali lilikuwa ni zito kwa shekhe. Jahili mmoja akamwambia hilo swali naweza kulijibu. Akamwambia hebu vua kofia yako wewe uliouliza hilo swali. Bwana akavua kofia, akamuuliza nywele zako ni ngapi? Idadi ya nywele zako ni ngapi kwenye kichwa chako? Akasema sijui. Akamwambia hilo ndio jibu la nyota pia. Lakini shekhe alikwama, akazinduliwa. Ikiwa kuna haja basi hawa tunaosema hawajasoma tutoke nao na sisi tujifunze kitu gani wanajitumia huko huko ndani, tutawasomesha nao ili tuwe na sisi na natija ya kuweza kuwajenga watu katika misingi ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-khawfu min Allahi shajaratun tayyiba, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mti mzuri. Idha nabata asluha fil qalbi, itakapooteshwa asili yake vizuri katika moyo, imtaddat furuha ila aljawarihi, itatambaa mizizi yake katika viungo vyote. Wakati huo ikifanya hivyo, macho yako hayawezi kuangalia vilivyoharamishwa na kukatazwa na Allah. Macho yatakwambia ittaqillah, inni akhafu Allah, usiangalie hichi, Allah amekataza. Mkono wako unapotaka kunyooka kutia saini ya magumashi mtu adhulumiwe, utakwambia inni akhafu Allah, kwa sababu ndani yake tayari kuna mbegu iliyooteshwa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mguu wako utakapotoka kwenda kumdhulumu mtu, kwenda kumjeruhi mtu, kwenda kufanya machafu na mke wa mtu na mume wa mtu, utakwambia inni akhafu Allah, utakuzuia, hautaenda. Lakini hofu ikikosekana katika nafsi, mtu anaweza kufanya lolote kwa wakati wowote. Anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote, na wewe dai unasema kila siku nalingania, lakini watu hawanielewi. Kumbe ulishindwa, ulisahau kwamba Walinganiaji na yule mlinganiaji vile vile ajitengeneze vizuri. Leo amdhulumu mtu mwenzie, akatoka mtu nyumbani kwake akaenda kwa mwenzie kumfitinisha kazini akose kazi, ila ni kwa sababu ana hofu ya Allah. Una wadhifa wewe, una cheo cha aina yoyote, kwa sababu umeshika hatamu, unawadhulumu watu, unawafanyia watu mambo yasiyofaa, mabosi, matajiri, kwa ajili ya nafasi yako unaweza kumnyang'anya mtu mke wake na ukamdhulumu. Anakuja mke wa mtu ofisini kuomba kazi, unashika makochi yake, yanakuhusu nini wewe? Umekosa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamwacha mke wako mzuri nyumbani, anajua mume wangu kaenda kazini. Ukirudi nyumbani umechoka, umechoshwa na madangulo, hauna hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke anatoka nyumbani kamwacha mume wake, anasema mke wangu kaenda kutafuta maisha, tusaidiane, kumbe ni chakula ya bosi kazini. Na udhaifu tuliokuwa nao, mtu ukiwa na cheo unaona unaweza kufanya lolote tu, nani atakwambia chochote? Fattaqu yawman turja'una ila Allah, fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha.
Na jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa kulipata inshallah. Lakini la pili, ndugu zangu Waislamu, khutba ambayo amezungumzia khatibu kuhusu swala ya kuweka hofu ya Allah katika moyo wako Muislamu. Mojawapo kitu ambacho kinakufanya ujenge imani kwa Allah, unapokuwa na hofu ya Allah katika moyo wako, basi imani yako huwa inaongezeka. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, hakika walioamini kikweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu, anaposema Mwenyezi Mungu, inapozungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu, nyoyo zao zinaingia hofu. Lakini wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu huwa zinawazidishia imani. Sasa hicho ni kipimo kwako muumini, jipime. Mawaidha yanazungumzwa, aya za Qur'ani zinazungumzwa, maneno ya Allah yanazungumzwa. Je, wewe moyo wako unasemaje? Moyo wako unakujibu nini? Moyo wako unakupa raha gani? Au moyo wako unakupa hofu gani? Kwa ndugu zangu Waislamu, bila kuwa na hofu ya Allah mafanikio yetu yatakuwa machache sana. Katika kufasiri takwa, Imam Ali bin Abi Talib anasema kwamba at-taqwa arba'atu asnaf, ucha Mungu ni mambo manne. La kwanza kabisa anasema al-khawfu min al-jalil, jambo la kwanza kabisa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweka hofu ya Allah katika moyo wako, kila jambo baya unataka kulifanya moyo wako unakataa, kwa sababu una hofu ya Allah na unaamini kwamba Allah ananiona katika kila ninachokifanya. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana kuweka hofu ya Allah katika nyoyo zetu, na hofu ya Allah itapatikana tu pale ambapo tunafuata sunna, tunafuata Qur'an, tunasoma sana Qur'an, tunasali sana sala tano, tusio wasaliji wa Ijumaa mpaka Ijumaa. Wale wenzetu pia wanaenda kanisani Jumapili mpaka Jumapili, na Waislamu tulikuwa kama vile wale dini zingine tunakwenda msikitini Ijumaa mpaka Ijumaa. Sala zingine huonekani, adhana inaadhiniwa, utafikiri sio Muislamu, ndio kwanza unapiga gari moto unaondoka, huna habari kabisa kwamba sala imeadhiniwa, haya ala salat, haya ala falah, Muislamu unaitwa, huna habari. Wewe unangoja Ijumaa, unapiga kanzu kako, unapiga pasi kanzu yako nyeupe, kofia yako, unawahi msikitini Ijumaa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu haabudiwi Ijumaa. Sisi Waislamu hatuna sala za Ijumaa peke yake. Ijumaa ni sala kuja kusikiza mawaidha, kupata hofu, kupata maneno ya Mwenyezi Mungu, kukumbushwa yale yaliyotokea wiki nzima. Lakini hakuna kwa Muislamu sala ya Ijumaa mpaka Ijumaa, hakuna. Muislamu alikuwa sala tano kila siku, ni fardhi kwako.
Yaani Muislamu kabisa kabisa, Muislamu namuona huyu Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, sala inaadhiniwa, adhana inapita mbele yake, lakini wanapiga gari mmoja anaondoka, alafu anasema yeye ana hofu Allah, anangojea Ijumaa, Ijumaa ikipita anakuja mpaka Idi, mpaka Idi kubwa, mpaka Idi ndogo. Ndugu yangu Muislamu, huo sio Uislamu, huo ni unafiki.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.